Waligani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo ikiwa ni Mei ya tarehe 26, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa, tutapata kupata uchambuzi. Kwanza kabla ya yote, siku ya jana ya Mei tarehe 25 ilikuwa ni siku ya ubingwa kwa timu nyingi ziliweza kufanikisha kutoa ubingwa na ilikuwa ni siku zao za kuweza kupewa makombe yao. Na sasa ikiwemo klabu ya Young Africans ni moja kati ya timu ambayo pia imebeba kombe. Sasa pia upande wa kule England napo Man United nao walibahatika kuweza kubeba kombe walau Ten Hag ana makombe mawili kwa sasa, japokuwa mambo yanayoendelea ni kwamba wanahitaji kuweza kumuondosha pale. Bwana, katika gazeti hili la Mwanaspoti nasema hii sasa ni sifa bana. Bwana, Yanga yaleta kombe kwa chopa ya uzima ya izima Tabora United. Fair Aziz Ki weka niweke Simba Azam, vita nzito sana. Na vita hii tayari imeshakuwa ukingoni kwa sababu Azam tayari ana magoli mengi, endapo wote watashinda game zote. Kwa hivyo upande wa magoli kutakuwa kuna advantage sana kwa upande wa Azam. Gazeti la michezo Nipashe ambapo anasema Ten Hag asema sina uhakika wa kubaki, azungumza hivyo japokuwa katika ukurasa wake ameweza kujitetea na kusema kwamba ana makombe mawili, sio mbaya sana hata kama akiondoka hana uhakika wa kuendelea kubaki pale Man United kwa sababu tayari Man United wameshaweka dau kwa baadhi ya makocha kuweza kuleta kocha mpya. Aziz Ki anogesha sherehe bana, vita yake na Feitoto ya Kolea Mtibwa Sugar ya shuka rasmi baada ya kula kichapo cha 3-2 kutoka kwa Mashujaa FC huko mkoani Kigoma. Game ilipigwa lakini wakaweza kupigwa 3-2. Kwa hivyo moja kwa moja hawana la kusema, pointi zao ni chache sana, hivyo basi wanashuka moja kwa moja. Na gazeti la Habari Leo michezo nalo linasema kwamba Yanga ufalme rasmi Kia toa neno usajili. Hili neno lilitoa azungumza kwamba yeye ataendelea kubaki pale Young Africans hadi hapo itakapotoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika ndipo atakapoondoka. Bana, kwa heri Mtibwa Coastal Raha baada ya kuwa imetinga katika hatua ya kushiriki klabu bingwa shirikisho, tayari imeshakuwa qualified, huku ikiwa inawasubiria Simba nao waone inakuwaje. Yanga Sport yafunika katika sherehe zao. Hili ni gazeti la Mzalendo. Gazeti lingine, gazeti la Machinga Sport limesema Yanga bingwa tayari ameshapewa kombe lake. Faisali jino kwa jino, ufungaji bora ligi kuu. Coastal ya kata tiketi ya michuano ya CAF. Morrison mbioni kujiunga na APR. Taarifa hizo zimeshaenea kwa sababu APR walijaribu kucheki kwamba hali yake ya mguu ipoje ili kusudi aweze kumuunganisha aweze kuwa miongoni mwa kikosi hicho, kwa sababu ni mmoja pia wachezaji. Kumbuka mkataba wake unatamatika Juni 2024 pale FAR Rabat. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Yanga asherehekea ubingwa wa ligi kuu mara ya 30. Manchester United wamtimua kocha Erik ten Hag. Dortmund wanogewa na Sancho. Bana, Tanzania yetu nao linasema Rais Yanga asema sihudhurii kwenye mechi tu, mpaka mazoezini nipo ili kuwatia moyo wachezaji. Chelsea haijakata tamaa kumnunua Roberto De Zerbi, kocha Hag kwa heri Man United. Bana, ndo hivyo imeisha hiyo. Tusubirie kocha mpya pale Man United.